Zaidi. Na hata kama ilikuwa mazoea yake, mfano aende kae pale baharini pale, sijui paitwaje pale hapa palipotengezwa, kama kule Mombasa Lighthouse, kuna maskani watu wakaa pengine tu kupata upepo, lakini siku hilo sende, kwa sababu hawa zao, na ukikaa unashiriki kwa njia nyingine, unashuhudia zur. Unaje Allah akiamrisha bahari ipande iwachukue, ardhi ipasuke pasuke, utamwambia nini Allah wewe ambao unatoka kuswali unasoma kila saa qul huwallahu ahad? Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala haiwi kuwa na mwana. In kullu man fi samawati wal ardh, kila kiumbe kiliyoko na mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, kitakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikiwa ni mja. Nabii Isa ni Abdullah, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambao imani hii, vipi utaweza kusimama na wewe uweze kusherehekea? Kusherehekea si lazima uende kanisani. Ikiwa kuna disco ya Christmas na kijana wa Kiislamu akienda amesherehekea. Ikiwa kuna pilau na biriani ya Christmas ukila umesherehekea. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala akiangalia maneno haya, Allah atamwambia Nabii Isa siku ya Kiyama, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Allah atamwambia Nabii Isa siku ya Kiyama kuwashuhudisha wale walodai kwamba Allah ana mwana ama Isa mwana wa Mungu, kwamba ile itikadi ilikuwa batil na mmefeli. Nabii Isa huyu aulizwa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta, wewe ndiye ambao qulta linnasi, uliambia hawa ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mamangu miungu miwili kinyume na Mwenyezi Mungu. Nabii Isa atakataa maneno haya mbele yao, qala subhanak subhanak. Kwanza anamtakasa Allah na kwa sifa walizomsifu, kisha anasema ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haifai wala haiwezekani kwangu mimi kusema maneno ambayo si haki, hayo maneno ni ya batil. Vipi Allah mimi nitasema maneno hayo? Haiwezekani mimi kusema maneno.